Wakati ambapo pia unazungumzia swala la kuhusisha vijana, serikali ya sasa, wakati ambapo tunazungumza masuala ya vijana, unahisi kana kwamba imewapa nguvu ya kuweza ku speak their mind wale vijana ambao tuko nao katika taifa la Kenya?
The democracy space, we cannot attribute it to serikali ya sasa.
Ndio.
Hawa ni watu ambao vigogo ambao walipigania uhuru ambao tuko nao leo wa kuweza ku air our grievances. Ni kweli hiyo space ipo na wameweza like vijana saizi wanaweza kujieleza zaidi na tunaweza actually kukuja into the media spaces, social media, there's TikTok, there's all these platforms zenye ziko. But we cannot attribute this to the government of today. Tunakumbuka tu juzi tu na saizi tu ndio hiyo CCTV was being analyzed pale kotini ya yule kijana ambaye aliweza kufariki pale kwenye seli.
Albert.
Albert Ojwang.
Ndio.
Yes, very true. What did he do to warrant all that? Unajua haya ndio maswala ambayo tunafaa tujiulize kwa sasa. Saizi nikiweza kuenda pale kwa maandamano, nitapokelewa vipi? Na tear gas? Na maji ya kufanya mtu ajikune? Is that the democracy space that we have fought for all this time? Ukiweza kuangalia maswala kama yale, unajiuliza maswali mengi sana.
Ndio.
And the space of the youth, bado it is very questionable. The Federation of Kenya Employers wanasema kwamba 67% of youth, which is between the ages of 15 to 34, are idle, meaning they are not meaningfully engaged. Samahani, Kiswahili kidogo.
Ni sawa.
They are not meaningfully engaged and they are out of school.
Ndio.
Ukisikia between 15 and 34, 67, that's a shocking statistic ambayo tunafaa kuwa tunakaa chini tukijiuliza kama country, tunaelekea wapi? And mikakati ipi imeweza kuwekwa ili kuweza kureduce that number, because that is what is contributing to goonism. Kila siku tunasema, "Oh, goons nini," but 67% are not meaningfully engaged and they are idle. What do you expect? Mwanasiasa akija, juzi tumeona Dismas karibu avunjwe miguu kule akikimbia, na kisa na maana kupeana shilingi 200. Is that the leadership we are talking about? So we need to actually make sure that youth are meaningfully engaged in this country.
Vijana wenyewe wako tayari kuingia kwenye masuala ya
Tuko tayari sana, tuko tayari sana, kwani sisi tuko wapi? Chichi. Sisi tuko hapa, vijana tuko tayari and we have the skills. Kibaki alitusomesha free education. We are educated, we are willing and ready to give service to this country. Juzi kumetokea positions ambazo zimepeanwa kwa technical committee ya intergovernmental. Nani ambao walipewa hizo positions? Kama ulikuwa keen to check, was there any youth that was given a position there? So what are we saying? That youth actually, tukingoja tutangoja sana. Tutangoja sana na ni wakati ni sasa. Lazima mabadiliko yaje na sisi na hakuna mtu atatupatia kiti. I like what they say, if we are not given the seat at the table, we break the table. That's exactly what we are going to do. Yes.
Tupige siasa wakati ambapo tuna